Kama sana wigi langu.
Lakini wigi jipya lina maua kama Lamine Yamal.
Mimi kila siku, yani kila siku mimi na wigi jipya. Sasa watu hamjui kukariri, kwa mnatakiwa mnikariri kuanzia leo.
Ah.
Kuanzia tumeanza hamasa mpaka leo nikariri.
Eh.
Wigi jipya au lile lile.
Eh.
Sawa?
Pongezi zako umeziona kwa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kusema kweli nimeziona na yani kwangu imekuwa surprise kwa kweli. Lakini pia nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa pongezi ambazo amenipa Mheshimiwa Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma kwa kuona kwamba kuna kitu kubwa ambacho nimekifanya na ame appreciate kazi yangu. Mimi nashukuru sana, sina maneno mengi zaidi ya kusema. Asante Mwenyezi Mungu.
Karibu kwenye hamasa. Eh.
Nimeshakaribia kwa sababu hii leo ni siku ya pili sasa tunaingia kwenye hamasa kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania wenzetu tuweze kuwa pamoja siku ya tarehe 2 katika ufunguzi wa michuano ya CHAN.
Eh. Una mashine mawili mengine anakufagia.
Na kama kila mmoja anafahamu, Tanzania tumekuwa host wa hii michuano. Kwa hiyo tulianzia Mbagala, Temeke, Mwembe Yanga. Leo hii tuko hapa stendi ya Magufuli na baada ya hapa tutakwenda katika maeneo mengine. Kwa hiyo ninachopenda kuendelea kusisitiza ni kwamba stendi ya Magufuli hapa ina watu wengi sana. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anaingia katika stendi hii awe balozi wa mwenzake kumwambia kwamba hamasa ya kuhamasisha michuano ya CHAN ambayo inakwenda kuanza Agosti 2 mwaka huu imefika hapa katika stendi na tutafika katika viunga vyote vya Dar es Salaam. Ndio maana tulianza Mbagala, Temeke, leo tuko hapa. Baada ya hapa tuko na Kimara pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo wito wangu mimi ni Watanzania, bado naendelea kusisitiza, Taifa Stars ni ya kwetu na hii michuano ni ya kwetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwa kitu kimoja kwa sasa hivi, kila mmoja. Alafu kuna vitu na mishangao, watu mitandaoni wako bize na mambo ya timu zao. Huu sio wakati wa kuzungumzia timu, huu ni wakati wa kuzungumzia mambo ya taifa. Hata vyombo vya habari pia, wachambuzi, hebu tujikite zaidi kuzungumzia kwanza hii michuano, kwa sababu vyombo vya habari ndio vinafikisha taarifa kwa haraka sana kwa Watanzania. Lakini leo wakiona leo wanaichambua Tabora imeachana mchezaji fulani, leo anamchambua Simba, sijui anamsajili mchezaji fulani, leo Namungo, leo sijui katambulisha nani, si ndio? Kwa hiyo hebu kwa muda huu ingependeza zaidi tukafocus kwanza na jambo la kitaifa. Sisi wenyewe Tabora tunafanya nini? Usajili. Tena usajili wa maana sana wa bilioni 5. Lakini haunikuti mimi sasa hivi nikizungumzia mambo ya usajili, kwa sababu ninachofahamu ni kwamba muda utafika. Tupo kwenye jambo la nini? La kitaifa. Hata wakurugenzi wangu wameniambia sasa hivi wewe pambana na masuala nini? La kitaifa kwanza, kwa sababu mambo ya usajili tunajua kabisa kwamba utafika muda tutaanza kuzungumzia nini ambacho tunafanya. Hata roho wanapiga tu makelele, mwisho wa siku hata wachezaji wenyewe wanawasajili wanakuja kukaa benchi, yani wanaleta vurugu
Eh.
Kama yupi Christina?
tupu, wanasajili wachezaji ambao hawana viwango.
Kama yupi Christina?
Sasa huu muda badala ya kudili na kututangazia wachezaji ambao hawana viwango, wachezaji ambao mwisho wa msimu mtakwenda kuwaacha, wachezaji ambao watacheza hata shot on target moja hawatakuwa nayo, hata goli hawatakuwa nalo.
Eh. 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 Eh.
Sasa ni muda sasa sisi wa kuzungumzia Taifa Stars, ni muda wa kuzungumzia michuano ya CHAN.
Eh. Eh.
Nafikiri tukifanya hivi, hii michuano yetu itafana sana.
Eh. Lakini nadhani ya Chikola imekuuma madam.
Sawa? Ya nani?
Ya Chikola kama imekuuma.
Siwezi kuzungumzia hilo swala kwa sasa hivi kwa sababu nipo bize na mambo ya kitaifa.
Eh. Okay.
Sio kwamba sitalizungumzia, sio kwamba sitalizungumzia, na nafikiri siku nikizungumza dunia nzima itatikisika.
Eh. Ila muda wake bado. Eh. Okay.
Yaani siku nikiamua kuzungumzia hili jambo, nimesema siku
Kuzungumza kuhusu Offen Chikola.
Eh.
nikiamua kulizungumzia hili jambo, dunia nzima kuna watu watakwenda kuaibika.
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi niko bize na mambo ya CHAN. Kwa sasa hivi watu msinichokoze jamani, kwa sababu mnajua nikianza kufumuka hapa kuna watu watarudisha hata utambulisho.
Sawa.
Ah ah.
Yeah, kuna watu watarudisha nini?
Tambulisho.
Utambulisho. Kwa hiyo ili watu waendelee kufurahia utambulisho wao sasa hivi, mimi niko bize na CHAN. Baada ya CHAN nikimaliza nitakuwa bize na usajili wa bilioni 5.
Eh.
Baada ya usajili wa bilioni 5 kumalizika sasa nitarudi, kwa sababu hilo kwetu sio jambo muhimu, ni jambo ambalo nimeliweka la mwisho kulizungumzia.
Ushanielewa eh?
Shakuelewa.
Yaani jambo la mwisho kulizungumzia kwa sababu sisi ndo Tabora United
Wote lazima tushine na timu ya taifa, tushine na jezi za timu ya taifa,
Sawa.
na sisi ndo nyuki wa Tabora na sisi ndo tunasema nyuki ya kumbatiwa la pigwi busu.
zote tuko nazo hapa hapa, lakini burudani za kutosha. Tunao pia wenzetu mbalimbali
Kwa hiyo wewe ukijitela, ukija kujidai unataka kuikumbatia nyuki, my dear,
ambao wameongozana pamoja nasi kwa sababu ya jambo la taifa.
Naaibika.
utaaibika na utaweka silaha
Bana, semaji la mchongo anasemaje ndugu yangu?
Chini.
chini. Kwa hiyo sisi hatutaki kutoa hiyo platform.
Tuko fresh kabisa. Tarehe 2 mtu anakufa safi wazi kabisa.
Tunachotaka wafu wazikane na wafu
Ndugu zanguni,
Wenzangu.
wenzao, aliyehusika, anayehusika na atakayeendelea kuhusika.
2,000 tu itakupunguza. Ndio maana yake. Kwa hiyo bwana, tuko pamoja, tuko pamoja, jambo la taifa hili, au sio?
Lakini kwa sasa hivi tuko bize na jambo la taifa ambalo ni moja tu, ni michuano ya CHAN basi.
Ubaya. Bana, nataka nikuchonganishe.